Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita kimeitaka manispaa ya Geita mjini kuangalia upya mkataba wa mkandarasi anayetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya lami kupitia mradi wa TACTIC kufuatia kasi ndogo ya utekelezaji pamoja na majibu yasiyoridhisha kutoka kwa mkandarasi huyo. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande ametoa wito huo alipokuwa akizungumza wakati wa ziara ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya katika eneo la mradi huo. Amesema kuwa maendeleo ya mradi huo wa thamani ya shilingi bilioni 22.5 hayaridhishi na akasisitiza kuwa hatua za dharura zinahitajika kuokoa mradi huo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Geita Yefred Mienze amesema kuwa kazi inayotekelezwa na mkandarasi bado ni ndogo kulingana na kiwango cha fedha zilizotengwa kwa mradi huo. Mhandisi mshauri wa mradi kutoka kampuni ya Luptan and Safi Consultants Isaac Goodluck amesema utekelezaji wa mradi huo hauonyeshi dalili ya kufikia malengo yaliyokusudiwa, huku mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba pia akieleza masikitiko yake juu ya kusuasua kwa mradi huo.
Kama ambavyo nimesema, tumepokea taarifa ya mradi. Niseme tu kwamba mradi huu mradi unakosa neno la kuuzungumza kwa sababu ni mradi ambao unaleta masikitiko makubwa sana, na ukiusema sana unaweza ukajikuta umetumia neno ambalo wengine wakaona kama vile umetukana, lakini ukweli ni kwamba mradi huu unatia kichefuchefu. Na taarifa ukiisoma ni taarifa inajieleza kwa kulalamika. Taarifa inajieleza kwa kumlalamikia mkandarasi kwa kutotimiza matakwa ya mkataba. Kwa hiyo katika taarifa hii tunaiona wazi kabisa inamlalamikia mkandarasi. Mhandisi mshauri amesema hapa, na tumesikia viongozi wetu, mkurugenzi kazungumza hapa. Hoja ni mkandarasi kutokutimiza matakwa ya mkataba na mradi. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita tumeona mradi. Kauli yetu ni kwamba tunaomba taratibu za kimkataba ziangaliwe, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba mkandarasi amefeli. Yaani hili liko wazi kwamba mkandarasi amefeli. Hata kwenye fedha alizopewa za advance payment nazo hazisomeki. Bado kwenye vifaa ndo usiseme. Wananchi wa Geita wanalalamikia pale ambapo unakuta mkandarasi analima tu kipande ambako kanasogea karibu na senta ionekane kwamba akafanya kazi. Tumeingia pale Nyankumbu, unaona mkandarasi kakwangua barabara kidogo, alipoingia huku pembeni hakuna kinachoendelea. Yako maeneo kuna mitaro imeelekezwa ambayo haijazuia mpaka nyumba za watu zimeathirika. Ziko shule ambako barabara hii imechimbwa ikaachwa, ni madimbu ya maji, watoto watashindwa kupita na kutasababisha maafa. Kwa hiyo tuiombe serikali isimame kwenye mkataba, isiache nukta, lakini sisi tunaona kwamba huyu mkandarasi kafeli, kwa kuwa kuna taratibu za kimkataba ziangaliwe. Siku ni nyingi ambazo zimepita, muda uliobaki ni mchache. Tunaomba sana ndugu zangu, sisi ambao tumepewa dhamana na serikali kusimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye kila siku halali kutafuta fedha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, tuone namna ya kutumia sheria ambazo zipo kwenye mkataba, tuone namna ambavyo tunaweza tukaendana na mkataba huu. Lakini wananchi wa manispaa ya Geita wanataka barabara, na serikali, tutaiomba serikali, hata waziri mwenye dhamana anaweza akaweka mkono wake hapa. Sisi wananchi wa Geita tunataka barabara. Kwa hiyo tunataka nguvu kubwa iwepo hapa, kwa sababu yani kona kona za mkandarasi ni kubwa. Kwa hiyo kuna namna hapa. Sasa ndio maana nimesema ili hiyo namna isije kajitokeza, tusisahau hata nukta moja ya mkataba kwenda kuona namna gani tutakwenda kudili na
Kuwa na uwezo wa kuzalisha kazi ya kutosha ili alipwe fedha ambayo tayari ipo, jambo ambalo taarifa inaonyesha kazi ambayo amekuwa akiifanya ni ndogo kiasi kwamba fedha anayoipata ili aendeshe mradi haitoshelezi. Na taarifa inaonyesha pia kwamba alisema ana fedha za ziada ambazo Declare kwenye nyaraka zake za kuomba kazi ambazo kimsingi hajaziingiza kwenye mradi ili ziweze kutekeleza mradi kama ilivyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo eneo la kwanza nitaka tuelewe hivyo kwamba kuna upande wa serikali na halmashauri yake ambayo halmashauri ndio mteja, lakini kuna upande wa mkandarasi ambaye naye aliweka commitment yake na nyaraka zake na vifaa vyake na watu wake na fedha zake.
Huu tarehe ya kusaini mkataba ilikuwa ni tarehe 23 Septemba 2023. Tarehe ya kwanza mradi ilikuwa ni tarehe 20 Novemba 2023. Mradi huu unategemewa kumalizika tarehe 19 mwezi wa pili 2025. Kipindi cha mradi uliotumika kufikia siku 417 ni sawa na asilimia 91 sawa na mia. Mkwamo ni asilimia 54.8. Mpaka sasa mkandarasi ameshindwa kutekeleza mradi huu kwa asilimia 54.8.
Ombi moja maalum. Tumeshatoa maelekezo kwa mstahiki meya na mkurugenzi. Tunafikiria tuwe na ziara maalum kwenda ofisi ya Rais TAMISEMI. Tungetamani sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi muwe sehemu ya msafara huo ili twende kwa pamoja tukasimame na katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa wizara pamoja na Mheshimiwa Waziri, tuongeze msukumo walau sauti hii ya Geita iweze kusikika.
Mradi wa TACTIC unahusisha ujenzi wa kilomita 17 za barabara za lami zinazojumuisha njia za Mkolani Mwatulole, Nyankumbu Kivukoni, Nguzo Mbili Samandito na Mwatulole Mshinde. Hii ni News Update Media.